Ameniambia hapa zimetoka milioni 400, 400 million.
Ndio, milioni 100.
Umebakia na shilingi ngapi wewe?
Mheshimiwa, kwa mujibu wa user department ambao ni ofisi ya biashara, tuambia hakuna salio saizi.
Wanakamati, naomba msogee huku. Mheshimiwa Diwani, utanisamehe kidogo, mimi nina maswali mengi sana kwenye hela za walipa kodi hapa. Wengine wako hapa wanakamati.
Kamati mjitenge mje huku.
Wajumbe wa kamati,
Kamati wote njooni huku.
Kwenye hela za walipa kodi nitauliza maswali mengi tu.
Mje na mheshimiwa diwani huku.
Kwa hiyo milioni 400 hapa. Kamati, manake kwenye kamati hii si nani, si imejengwa kwa nani?
force account
Force account na kamati tatu, na kamati ya manunuzi na kamati ya si ndio?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nikukaribishe sana Tunduma, na hii ndo kata ya Majengo ambapo tumebahatika kupata huu mradi, na tunampongeza sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa phase 1 alituletea milioni 383 kwa ajili ya shughuli kama hizi unazoziona zinaendelea.
Ndio, asante sana. Sawa. Sawa.
Lakini umejaribu kuuliza habari ya kamati, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Of course kamati yenyewe ilikuwepo hapa, imeingia dakika za mwisho wakati bidhaa zote zimenunuliwa.
Okay.
Kwa hiyo kamati ambayo inaweza ikawa responsible labda kamati ya mapokezi.
Ya mapokezi.
Lakini kwenye kamati zangu za kutoka hapa kwamba walishiriki kwenye manunuzi, hakuna hata mmoja aliyeshiriki. Hata mwenyekiti wa kamati ya ujenzi hajashiriki. Kamati hizi zimeundwa wakati hivi vitu vyote tayari vimeshanunuliwa na vimeanza kuja hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Nakushukuru sana Masanduli.
Frank Mwasandui Mponzi.
Mkurugenzi, lakini utaratibu wa force account si unatakiwa kamati ziundwe mapema? Hizi kamati ziliundwa mapema kwa sababu kuna kamati ya ujenzi, kuna kamati ya manunuzi na kamati ya mapokezi. Sasa Mheshimiwa Diwani ambaye ni mmoja ya mjumbe wa hizi kamati anasema hizi kamati hazikuwepo wakati mradi unaanza. Tulianzaje huu mradi bila hizi kamati?
mapema kabisa kabla mradi haujaanza, baada ya fedha kufika tu. Kwa hiyo kwenye implementation sasa ni mojawapo ya mapungufu ambayo hata katika mradi ulivyokuwa unaendelea na mkaguzi alivyokagua aligundua baadhi ya kamati, baadhi ya wajumbe ni dormant, pamoja na kwamba wameundwa na wameteuliwa na ni mimi niliziteua kwa mkono wangu, lakini kwenye implementation zinakuwa off bila sababu za msingi.
Okay. Hazihusishwi.
Ndio.
Zinakuwa hazihusishwi na nani na nani?
Sasa wale wanaosimamia mradi, mtu wa manunuzi na mhandisi hapa hayupo, ndio mmoja wapo watu ambao nimewasimamisha kazi na pamoja na mhandisi aliyekuwa anasimamia mradi.
Aha. Mtu wa manunuzi yuko wapi? Okay. Umemsimamisha kazi na yeye.
Yes.
Sawa. This is unacceptable. Haitakubalika. Mheshimiwa Diwani, si diwani wa Chama cha Mapinduzi?
Naam mkuu. Ndio.
Nyinyi ndio mnatusimamia, chama ndio kinasimamia serikali. Ulivyoona upuzi unafanyika, ulitakiwa mapema sana upeleke taarifa. Kama ni kwa mkuu wa wilaya, kama ukiona analeta za kuleta, unakuja mkoani, unatoa taarifa. Kwa sababu hii miradi alileta, ulipeleka, ulifanya
Alileta.
Zilifika. Hata hivyo tunashukuru, ndio maana hata mradi umefikia hapa ulipofikia kwa ajili ya kazi kubwa aliyoifanya mkuu wa wilaya.
vizuri, hongera. Hongera sana. Okay.
Alikuwa anatembelea hapa mara kwa mara, lakini hata ofisi yako ilifika, Alasi alikuja hapa kaangalia.
Hongera sana. Sawa kabisa.
Na ripoti Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa sawa.
Ofisini kwangu. Wakaguzi wa ndani wote sehemu zote tunatakiwa, na haya ni maelekezo. Wakaguzi wa ndani kote wilaya zote tunatakiwa tuwasaidie wakurugenzi kupitia miradi yote. Na
Nyati Village Inn ni hoteli ya kisasa iliyopo mkoa wa Songwe ndani ya mji wa Tunduma, mtaa wa Majengo Mapya, barabara ya Sumbawanga. Ukifika soko la Iboya utakutana na bango kubwa la hoteli yetu. Nyati Village Inn ina vyumba vya kisasa, self container vyenye free wifi na huduma zote za msingi zinapatikana kwenye vyumba. Huduma za chakula zinapatikana wakati wote, yani breakfast, lunch, dinner, huduma ya vinywaji na zote moto na baridi, pamoja na sehemu ya mapumziko. Nyati Village Inn ina parking kubwa kwa ajili ya maegesho ya magari na salama kwa wateja. Pia kuna ukumbi mkubwa kwa ajili ya mikutano. Pia tuna mazingira mazuri kwa picha za harusi. Kwa maelezo piga simu namba 0745 111 113 na 0743 222 220. Email info@nyativillage.co.tz. Nyote mnakaribishwa Nyati Village Inn.